Kama nilivyotambulishwa, mimi naitwa Halima Mdee, ni mwenyekiti wa kamati ya LAC ambayo inajishughulisha na hesabu za serikali za mitaa na tunafanyia kazi taarifa ya mkaguzi mkuu kama jicho la Bunge. Sasa mimi sitakwenda kwa undani kwa sababu kama ambavyo mkaguzi amesema taarifa ndo zimewasilishwa leo bungeni. Kwa hiyo na mimi nitaenda kuisoma kwa mara ya kwanza kwa sababu ndo zinakuwa uploaded kwenye vishikwambi ili tuweze kujua ndani kuna nini. Na kwa sababu kuanzia mwezi bunge lijalo ama mkutano ujao wa bunge tunaanza kukutana sasa na hizi taasisi ambazo zinahusu kamati ya LAC ili kuweza kuhojiana nayo kwa mambo yaliyoendelea. Lakini kuna swali ambalo lilitugusa wabunge, nitalizungumza baada ya maeneo yangu ya kiujumla. Samahani. La kwanza, kuna pointi ambayo mkaguzi ameizungumza kwa msisitizo na mimi ningependa nirudie kwa msisitizo kwa sababu ameirudia sana mara nyingi. Na kitu kikirudiwa manake kimekuwa underlined. Anataka na nyie kama waandishi wa habari muelewe kwamba kuwa na hati safi ama inayoridhisha haimaanishi kwamba kuna matumizi sahihi yenye tija ya fedha za umma. Ni kwamba tu utaalamu wa kuandaa mahesabu kiutaratibu umekuwa mzuri, kwa mtu anaandaa mahesabu kwa standardi za kimataifa zinazotakiwa. Kwa hiyo ni statement ambayo ni muhimu sana iwe underlined, kwa sababu kuna mtu mwingine akiona 99% anaweza akajua sasa mambo ndo hayo, tuchukue shuka tulale. Lakini kumbe ndani yake ni kwamba tu watu wameshakuwa wajanja. Sasa natakiwa ki standard niweke hii, niweke hapa, niweke hapa, naandaa kweli. Mkaguzi akienda kuangalia kwenye karatasi iko perfect. Lakini swali linakuja, huko chini kwenye utekelezaji kuna thamani ya fedha? Fedha za umma zimetumika kwenye standard? Kuna mifano mbalimbali ameitoa ambayo nisingependa kuirudia, na najua mtaenda kusoma ripoti. Interest kwenye miradi. Kwa barabara inatakiwa iishe ndani ya mwaka, inapelekwa miaka 4, kunakuwa kuna mariba ya kutosha. Sasa unajiuliza, kuna thamani ya fedha? Tutakiwa tutumie bilioni 1, tumetumia bilioni 20 kujenga kilomita 2, kuna tija? Tunaingia nchi inachukua mikopo ya ndani na ya kimataifa. Interest za mikopo ambayo tunachukua, kungekuwa kuna ushindanishi, nchi ingepata faida ama ingepata hasara? Sababu tunaambiwa vile vile kwa sisi ambao tumepelekwa kusoma na kufanya makozikozi haya ya kimahesabu kwamba inawezekana kabisa mtu anaenda anachukua mkopo, mkopo hauna faida kwa mtu, lakini ana cha kwake huko ndani. Kwa hiyo mnatakiwa vitu kama hivyo ndio anavyovizungumza. Hasemi moja kwa moja, lakini anasema kwamba kuwa na hati safi haionyeshi kwamba kuna kitu kizuri. Kuna mikataba inavunjwa kienyeji tu. Tunalipa billions of money kwa kuvunja mkataba ambao labda ulikuwa uishe ndani ya mwezi mmoja, miezi miwili, miezi mitatu. Unavunja mkataba, unapelekwa mahakamani, unatakiwa ulipe billions of money. Kwa kinachozungumzwa hapa ni thamani ya fedha za umma na sio hati imenyooka kwa sababu tu Halima ashapata utaalamu wa kimahesabu, ninachapa hapa vizuri, naweka safi, akija mkaguzi anaona mambo ni mazuri. Kwa hiyo anawaambia kwamba mkasome taarifa kwa undani, na wananchi wamesaidiwa, imewekwa kwa lugha nyepesi ili wajue kwamba fedha yao ina tija ama la. Hilo la kwanza ambalo nilisema niliweke kiundani. Lakini la pili ni kuhusiana na sisi sasa wabunge kwamba tumekuwa tukipokea taarifa na kumeonekana kuna shida. Sisi kama wabunge, nikizungumzia mimi kama Kamati ya hesabu za serikali za mitaa, tumekuwa kila mwaka tunatoa taarifa baada ya kuhojiana na maafisa masuuli kwa niaba ya bunge, tunafanya vikao, tunaleta taarifa bungeni kuainisha kinaga ubaga nini ambacho tumekiona kama kamati, baada ya kukaa vile vile na CAG kama jicho kwenye vikao vyetu na kukutana na maafisa masuuli na kupendekeza kwa bunge, na kisha bunge linatoa maazimio kuhusiana na kile ambacho sisi tumekipendekeza. Sasa inakuwa ni maazimio ya bunge ambapo sasa bunge tunaelekeza serikali kwamba tumeona kuna 1, 2, 3, 4, 5, nendeni mkachukue hatua. Sababu kuna level za kuchukua hatua. Kuna level ambazo zinahitaji serikali yenyewe ikachukue hatua, lakini kuna level ambazo sasa mambo yakizidi inabidi sasa bunge liwaazimie wale ambao wamepewa dhamana kuweza kusimamia hizo taasisi. Sasa mimi nilikuwa nadhani waandishi wa habari, kabla sijasema bunge tumeshindwa ama hatujashindwa, nilikuwa nadhani ni muhimu sana kukaa kuna utaratibu, whether mta request nyie ama itakuwaje, muweze katika muktadha huu huu wa vikao vya waandishi wa habari mkutane na serikali, muulize ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge, lakini vile vile ni kwa namna gani serikali inatekeleza maazimio ya bunge pamoja na ile taarifa yote ya CAG ambayo kwa ujumla wake inatengeneza maazimio. Lakini ukweli ni kwamba katika utaratibu wa kawaida bunge linatakiwa pale ambapo maazimio yanapelekwa hayatekelezwi, ni ukweli ni jukumu letu kama bunge kuwaazimia ambao wanatakiwa wahakikishe maazimio ya bunge yanatekelezwa, lakini hawayatekelezi. Sasa kwa sasa sitaki kutoa comment kwa sababu ripoti ya mwaka huu hatujaipitia, lakini ripoti ya mwaka jana tulivyoichambua mliona wabunge walivyokuwa wakali. Kwa hiyo kama yataonekana yamejirudia yale ambayo wabunge walikuwa wakali sana wakati tunajadili ripoti mwaka jana, basi labda tutarajie labda hatua za ziada zinaweza zikafanyika katika session hii. Lakini katika serikali za mitaa kumekuwa kuna wakurugenzi ambao wamekuwa wakihamishwa, wengine wakitenguliwa, wengine wakichukuliwa hatua. Lakini sitaki kuwa msemaji sana kwa sababu mimi sio waziri wa TAMISEMI. Lakini changamoto kubwa ambayo mimi nimeiona kama mwenyekiti wa LAC, ambao nadhani haitatui haya matatizo, ni kwamba mkurugenzi anaharibu sehemu moja, anapelekwa sehemu nyingine. Kwa nadhani kuna eneo ambalo linatakiwa lifanyiwe kazi, hasa watu ambao wanamshauri mtu ambaye anateua. Yaani watu ambao wanamshauri rais katika uteuzi wa wakurugenzi. Kuna kitu ambacho hakiko sawa. Kwa sababu unapozunguka kwenye miradi unakuta eneo mkurugenzi huyu anaonekana ameharibu, alafu amepelekwa eneo lingine, haitumi ujumbe mzuri. Kuna eneo ambalo sisi kama kamati tutalifanyia kazi ili tushauri bunge na vile vile bunge limshauri rais, kwa sababu rais ni mtu mmoja tu, anategemea watu wengi wamsaidie. Sasa changamoto inakuwa pale ambapo wale ambao wanatakiwa wamshauri ili wateuliwe watu sahihi, ama uundwe mfumo madhubuti wa kuweza kuchuja na kupata wakurugenzi sahihi, kunakuwa kuna walakini hapo. Kwa hiyo mkaguzi, mimi nimalizie kwa ujumla kwa niaba ya kamati yangu ya LAC. Sasa nikurudishe kwako ili uweze kumkaribisha mwenyekiti wa kamati ya bajeti. Sasa.
Toa nafasi kwa Watanzania sasa kuanza kuipitia taarifa ile. Labda ndugu zangu waandishi wa habari, tumfahamu kwamba kamati ya bajeti ni kamati ambayo kwa ujumla ndio inaishauri serikali juu ya vyanzo vya mapato na kodi. Kwa hiyo kamati yetu sisi si wasimamizi wa matumizi. Sisi jukumu la kamati ya bajeti ni kushauri vyanzo mbalimbali vya mapato. Lakini hiyo haitoshi kwamba tunaweza tukashauri vyanzo tukaacha fedha za walipa kodi zikaenda hivi hivi. Hapana. Tunafanya intervention tunapoona kwamba kuna maeneo au changamoto ambavyo value for money haipo. Na hili labda niende sambamba na Bwana Shija aliyeuliza nini role ya wabunge mmefanya.
Kwanza CAG amelizungumza vizuri kwamba CAG ni jicho la Bunge. CAG anafanya kazi kwa karibu sana sana sana. Engagement zote ambazo zinafanyika kwenye kamati za LAC, PAC, budget, tunakuwa na ofisi ya CAG. CAG ana lead ofisi ya Bunge katika taarifa mbalimbali. Na nyinyi mnafahamu kwamba role ya Bunge ni kuishauri na kuisimamia serikali. Kwa inputs zote, taarifa zote ambazo zinahusu mapato na matumizi ya serikali zinapatikana ofisi ya CAG. Na kwa kuona hivyo umuhimu huo, na kwa mujibu wa katiba na sheria ya Bunge tuliyopitisha, ofisi ya CAG bajeti yake inapitishwa na kamati ya bajeti. Na sisi ndio wenye wajibu mkubwa kuhakikisha kwamba ofisi ya CAG inakuwa na nguvu ya kwenda kukagua miradi na kutoa taarifa mbalimbali kwenye Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtaona kwa kiasi gani namna ambavyo ofisi ya CAG iko karibu na ofisi ya Bunge. Na mimi nimesema kwa kweli kabisa kwamba taarifa hizi, kwamba taarifa chafu, hati za nini zinapungua, na hili jambo la kupongeza sana. Lakini haliwezi likaisha kwa siku moja, kwa sababu hizi taarifa zinaandaliwa na watu na watu wanatofautiana. Lakini jambo la kusisitiza hapa kwa maoni yangu mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti ni kwamba upo umuhimu kuwa na watu wenye sifa, kwa maana waweka hazina wetu, wahasibu wote kwenye taasisi zote, kwa maana halmashauri, lazima tupate watu wenye sifa. Kwa mfano, ni lazima mtu awe na CPA. Sasa huwezi ukaenda ukamweka mweka hazina wa jiji anakusanya zaidi ya bilioni 40, bilioni 50, anaandaa hesabu, hana sifa hiyo. Lakini nikupongeze CAG, umesema jambo moja kwamba taarifa hii, na Mheshimiwa Mdee ameizungumza kwamba mnaandaa taarifa kwa ajili ya wananchi, ni jambo zuri sana. Na siku zote, kwa sababu nyinyi waandishi wa habari ndio mnatoa taarifa, na hili nasema unakutana na klabu, mimi naona umuhimu wa kutoa mafunzo kwa waandishi wa habari ni mkubwa sana. Taarifa ikipotoshwa kidogo, maana yake hata kule public inapopokea haipokei vizuri. Kwa hiyo upo umuhimu mkubwa sana CAG kuendelea kutoa mafunzo kwa ndugu zangu waandishi wa habari. Sio kwamba hamna weledi, weledi mnao mkubwa sana, lakini mafunzo sio jambo la siku moja, ni jambo la kila siku. Na hata mimi hapa ndo umri wangu huu ni kwamba bado najifunza kila siku. Kwa hiyo tujipe nafasi kupitia vyombo vyenu vya habari, taasisi zenu, na kama CAG utapata nafasi ya kutoa mafunzo kwa viongozi hao, tuendelee kutoa mafunzo, tunaenda kuijenga Tanzania iliyo imara. Mimi nadhani CAG, mimi na mimi sijapitia taarifa hii, tutapitia taarifa hii, lakini msisitizo ni kwamba bado tuendelee kutoa taarifa kwa Watanzania kwamba upo umuhimu wa kulipa kodi. Lakini kubwa ambalo naliona mimi kama makamu mwenyekiti wa kamati ya bajeti, kuimarisha mifumo. Bado halmashauri zetu hazikusanyi mapato, mifumo haisomani. Yaani kiasi ambacho kinachopotea kwenye mifumo ni kingi sana. Tukiimarisha mifumo ikasomana, mamlaka mapato huku kwenye tausi, sijui kwenye halmashauri ikisomana, na uhakika Mheshimiwa Rais ataweza kufanya mambo mengi na serikali itafanya mambo mengi ya miradi. Na kuna jambo moja CAG umelizungumza hapa kwenye taarifa kwamba unaweza kuona kwamba imelipwa bilioni labda 400 ya riba. Sasa kwa tafsiri haraka haraka mwandishi wa habari anaweza akaona kwamba kwa nini riba imelipwa na kwa nini siwe ni hati chafu. Sasa utaona hapo ni mtazamo wa kutoelewa. Lakini IPSAS zinasema wazi kwamba ni namna gani unatakiwa uripoti hiyo. Kwa hiyo bado msisitizo nadhani ni elimu, elimu, elimu. Na sisi tuhakikishe, ndugu waandishi wa habari, Bunge kama wawakilishi wa wananchi tunatekeleza majukumu yetu ipasavyo kuhakikisha kwamba serikali inafanya kazi ili kulinda maslahi mapana wa Tanzania.